Mutiso.
Sasa hii siku ya leo unaiona aje? Unajua sasa hii kazi yetu imekuwa tuna changamoto, wakati mwingine hakuna clients, wakati mwingine wako kanana hata ile.
Unajua kuna wakati unaamuka tu unaenda kazini, unaomba Mungu wateja wakuje.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Na kazi yetu tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi na tumeona wengi wakisaidika.
Eh. Ndio hiyo. Na hii kazi yetu najua hii ndio kazi inafaa. Ai, watu wameumia.
Inasaidia jamii, inasaidia jamii.
Watu wameumia, watu wako na shida.
Boma zimeharibika, lakini ile kazi tutaenda kufanya ni kama ngoja, kama kuna mteja, hebu angalia, muite.
Ai, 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 ai. Kama
Tutaendelea hiyo maneno baadaye. Wacha tuhudumie wateja wetu leo.
Wacha niite.
Utafute akuje.
Ingia.
Hata usiende muite.
Ingia.
Oh, karibu madam. Karibu, hii inaitwa Mutiso and Kangethe Counseling Center.
Asante. Eh, sawa.
You are most welcome.
Asante.
Karibu.
Huyu ni Mutiso. Mutiso tunasaidiana na yeye hapa. Mimi na kukazo na kupea matibabu ukiwa na shida ya mwili na kusaidia yote.
Mm.
Sasa madam, shida yako inaweza kuwa ni nini?
Mm. Okay, niliambiwa hapa ndio nitasaidikia.
Ehe.
Exact.
Sasa ndio nitapata counseling.
Eh.
Shida yangu ni mzee.
Ehe, mzee.
Mzee.
Eh,
Ehe.
Mzee ako na shida gani madam?
sasa mzee analewa
Kulewa pombe.
pombe.
Peke yake.
Ehe.
Anasahau sasa hiyo pombe akilewa anasahau majukumu yake ya kuprovide kwa nyumba.
Eh.
Aleti chochote.
Ehe.
Haleti chochote.
Kwa hivyo
Kila siku ama kwa wiki ama
Sana sana akipata pesa.
akipata pesa.
unajua hata kama ni siku moja kazi
Eh,
Eh.
ya mzee ni kuleta chakula.
Ah, ehe. Hey, napitia.
Aha.
hiyo sasa ndio nataka sana mzee aache pombe.
Hiyo sasa.
Oh.
Eh,
Hii sasa.
Na alete chakula.
alete chakula. Akiacha pombe shida zitakuwa zimetatulika.
Eh. Okay.
Okay, hizo shida zako zote unataka zitatuliwe na sisi tuko hapa.
Ziishe.
Umefika kwa daktari.
Nataka the problems to disappear kabisa.
Hayo matatizo yote yaishe. To just disappear.
Disappear.
Bas, sasa fanya hivi.
Mutiso.
Hii ni rahisi. Huyu tutamdunga kwa WhatsApp.
Unajua nyinyi kina mama mnapenda sana kuweka status ati leo mkikula kuku mnaweka status.
Kwa status.
Kesho mkienda sokoni.
Unaweka status.
Sasa status huwa inasema huwa ina disappear kama
Mm. Mm.
After 24 hours zinazidisappear.
mashida 24 hours. Inapotea. Shida zako zinaenda kupotea after 24 hours. So
Utafanya hivi, utaenda uandike hizo shida zako zote kwa hiyo status ya WhatsApp. Uandike zote na ulale. Wachana na mzee.
mwele
After 24 hours shida zote zitapotea.
zita disappear.
Zote.
Na tunakuambia ukweli, kesho utakuja hapa utuambie mzee shida zilipotea akarudi nyumbani. Kisha ni
Ni hivyo.
Sasa na pale nimelipa kwa kashia wenu nimelipa 1500 consultation
hivyo. Ni hivyo. Na sisi madam, wacha nikwambie, kazi yetu kana nake.
Ndoko mung'endu kwa mung'endu atakwani nage.
Kazi yetu ni mulete shida na sisi tutatue.
Tutatue.
Na sisi tumetatua madam. Kwani ulikuwa unataka ziishe ukiwa hapa? Umeweka kwa status.
Enda uweke, enda uweke, enda uweke.
Enda uweke kwa status.
kwa simu.
Kwa simu.
Kwa simu.
WhatsApp status.
Uchukue hapo WhatsApp status uweke after 24 hours mzee anakuja.
Andika hapo.
Na ninajua utakuja hapo utuambie amekuja. Pombe, kuleta chakula, kukosa kuja nyumbani, mzee atarudi.
Sawa, acha niweke.
Sawa?
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Anapika ama hapiki?
Sasa wacha kwanza niweke.
Hapiki. Weka.
Niweke.
Na ukipata shida ingine ukuje.
Ili kwa status.
Ukuje. Na ukipatana na mwingine, utoke hapa kwa Mutiso and Kangethe Counseling Center.
Mwambie akuje. Welcome.
Haya.
Asante.
Haya. We kiuge yaitaba.
Ndawa.
Maki.
Okay, sasa oyi tulikuwa unajua customer ni wengi.
Ango davie. Ni wengi. Lakini next.
Kama kuna next. Leo
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
alama ya suti.
Asante sana.
Ame na suti.
Mzee, unaonekana ni wewe uko na shida ama shida ni yeye iko nayo?
Yes. Niko na shida.
Uko na shida.
Ehe.
Shida iko.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Yosef.
Yosefu.
Eh,
Baba ya Yesu.
Eh.
Aya, Yosefu, shida yako ni gani?
yes. Shida yangu ni madeni bwana.
Eh?
Madeni.
Ah.
Aha.
Pesa nikipata tu zinaisha, inabidi naingia kwa madeni.
Aha.
Eh.
Eh, bwana.
Oh, Na nini ingine?
Ah, hakuna nyingine. Hiyo ndio tatizo
Madeni tu.
Madeni tu.
kubwa eh.
Madeni yamekusukuma right, left, right, right, center.
Yananisukuma huku huku huku.
Na huku.
Na sasa shida tena shida sasa shida ile kubwa. Ai, wale wananidai, wananisumbua, wananikumbusha kila wakati.
Ni wengi.
Kama wangapi?
Ai, watu kama tisa hivi bwana.
Aha. Unajua sasa hiyo
Tisa, tisa sasa utafanya hivi. Utampatia ile dawa.
kuna dawa tuko nayo hapa.
Ehe. Okay.
Hiyo huwa tumebeba na ni dawa nzuri sana.
Ehe. Eh.
Hii dawa unapewa na daktari, sisi tunasaidia.
Ehe.
Na usikosee ile dose utapewa, umalize dose.
Eh.
Hii dawa Bwana Joseph, unakula kwanza unashiba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukishashiba unakunywa hii dawa.
Ehe.
Umesema ni wangapi?
Tisa.
Angekunywa mbili, lakini tufanye nini?
Pana mbili. Ati ni wangapi?
Tisa.
Najua mbili mbili huwa ni wa watu kama wanne.
Wale wanakusumbua.
Kwa hivyo huyu kama ni tisa, 4 times 6. 4 times 6.
Hapana. Kunywa yote.
Yote.
Yote. Hao watu
Pamoja.
Ehe.
kesho yake unajua utaenda sasa kile kitu utaenda ufanye, utaenda ukunywe na ulale.
By the way.
Okay.
Ukishalala kesho yake utaamka.
Ehe.
Dawa ya deni ni kusahau.
Ni kusahau
Utasahau kesho
Eh.
kila kitu basi.
uamke. Hakuna mtu atakuja kwako tena, na wakikuja tena utatuambia ni hivyo.
Eh. Hii dawa itanisaidia?
Dawa ni hii. Dawa ni hii.
Umelipa consultation fee,
Eh, nishalipa.
Basi.
umemaliza pale kwa reception.
Eh, nishamalizana.
Na ukisikia madeni yameisha,
Mzee uko sawa sasa.
Eh.
tuletee mwingine hapa.
Si tulikwambia
Kwa hivyo hii dawa itamaliza
Hiyo
hiyo kunywa
madeni yangu.
itamaliza kila kitu.
ule na ukunywe yote, Usibakishe.
Eh.
Sawa sawa.
Utalala sana. Unajua shida ni utalala sana, lakini hiyo ndio dawa kwa sababu utasahau.
Oh.
Bas.
Sawa mzee,
Ah, ni sawa.
Haya.
Ah, asante sana.
uko sawa? Kuna shida ingine?
Karibu.
Ah, niko sawa sasa.
Uko sawa?
Haya.
Eh, niko sawa sasa.
Hata naona uko sawa mzee, uko
Sawa.
Ah, niko sawa.
smart.
Ah, niko sawa.
Isipokuwa hiyo shida tu unaweza enda mbali.
Eh. Haya.
Asante. Kama kuna mwingine mwambie akuye.
Eh. Kuna mwingine? Ah, ingia ingia ingia.
Ah, kuya. Na utabisi.
Babe na thina. Babe.
Hello, daktari.
Ya, karibu.
Halo.
Karibu mzee.
Hello.
Mkoaje?
Uko sawa.
Tuko.
Ehe.
Unaonekana unatetemeka.
Karibu. Kuna baridi ama uko sawa?
Ni nini inafanya utetemeke? Unaitwa nani kwanza?
Ni Mutiso, si Mutiso, ni Matthew.
Unaona anasahau majina na
Matthew. Hata jina nasahau. Hiyo ni memory.
uko na shida ya memory.
Mm.
Umewahi sahau?
Mm.
Hujaisahau kitu?
Mm.
Umewahi kula vitu mbaya?
Mm. Mm.
Okay.
Oh.
Sawa.
Mm.
Okay. Haya, shida ni nini sawa sawa sana sana?
Ni ile kitu ya wazee tunachukua
Aha.
Kitu ya wazee.
sana.
Ni kitu ya wazee tu.
Kitu ya wazee unamaanisha nini?
Kitu unajua vitu za wazee ni mingi bwana.
Pombe, kinywaji, kinywaji.
Oh.
Oh, hiyo ungesema
Ile.
Unajua hiyo kitu wazee wengi siku hizi wanapitisha kiwango.
kanini kakitu.
Ah, mzee, hii
Eh.
Mm.
kitu imekusumbua miaka ngapi?
Imekaa, imekaa.
Imekaa sana.
Mm.
Unasikia imekuwa mzigo.
Mm, sana.
Mzito.
Mm.
Umefika hapa sasa.
Huwa unakunywa mara ngapi kwa siku?
Kila wakati.
Ah?
Kila wakati, hata saa hii.
Mm.
Hata wakati una pesa, hata wakati una pesa unakopa.
Hata saa hii nimepita. Mm.
Ah.
Na wakati huna pesa?
Okay, unatumianga kamoja tu kali.
Napewa tu.
Kali.
Eh.
Sasa dawa yake niko nayo.
Eh. Eh.
Utaenda ufanye hivi.
Mm-hmm.
Tutakuandikia kengine uende uongeze. Zikuwe ngapi? Tatu.
Umix.
Three.
Hiyo yako inakusumbuanga. Eh?
Moja.
Hiyo yako moja inakusumbuanga.
Mm-hmm.
Unakunywa, unaongeza zingine mbili.
Itabala hiyo sasa zitaenda ziconfuse.
Ina
Ile yako moja huwa unakunywa. Wache kunywa kabisa.
sasa wache hiyo.
Kwa hivyo si moja tena.
Ah, utakunywa tatu.
Utaongeza zingine mbili.
Mbili.
Ile yako moja.
Sasa na hiyo utakunywa mara moja tu.
Eh.
Ukichanganya hivyo sana sana wakati unaenda kulala.
Bas.
Unajua sasa hii kitu inafanyia kazi vizuri kazi wakati umelala.
Ukiwa umelala.
Ndio ukimaliza wewe uamuke tu ukuje. Utakuja kutuambia. Uko sawa?
Kwa hivyo ni tatu.
Ni tatu, ni tatu, sio nyingi.
Ile yangu tu nichukue.
Unaongeza zingine mbili.
Ehe.
Okay.
Si ni hivyo?
Asante.
Tutakuandikia, utapewa na receptionist.
Eh.
Mm.
Umempea ile kitu, umemlipa?
Nimempatia ile
Sawa.
Umemlipa ama umesahau?
Nimemlipa.
Kuna kazi nyingine?
Umemlipa?
Bibi yuko nyumbani?
Ah, hiyo ni wako.
Mnafanya kazi?
Ah,
Sawa.
Asante daktari.
sawa.
Yeah, sawa.
Haya.
Sawa mzee.
Haya.
Kuna mwingine?
Leo kazi increase consultation fee.
Wamekuwa wengi.
Wamekuwa wengi na jamii.
Ngoja. Ngoja. Kuna mtu ako nje. Pia ingie.
Ah, ingia ingia ingia.
Customer, ah?
Eh,
Leo lazima tukule dawa. Huyu anatoa pesa. Oh, mzee.
Habari mzee.
yes.
Uko na shida kweli?
Shida, niko na shida mingi sana.
Unaitwa nani kwanza?
Kweli shida ni mbaya.
Naitwa Magondu.
Oh, Magodu.
Shida ni mbaya kama imelemea mtu kama huyu.
Shida ni mbaya. Imekulemea shida Magodu?
Niko na shida, unajua sasa daktari, mimi nimejaribu kutafuta hii vitu kwa client, sisaidiki.
Eh.
Hebu unaweza ongea kwa sauti kwa sababu unajua
Kwa sababu
Mbona uko mpole hivyo?
ongea kwa sauti. Uko mpole.
Siongee kwa sauti.
sasa niko na bibi.
Mzee akwangi mpole hivi.
Ah, congratulations.
Sasa na mtu ako na bibi, si anakuanga amekamilika.
Uko na bibi? Eh.
Sasa sikiza, sikiza daktari.
Okay,
Ehe.
Bibi yangu ni mkali sana.
wacha tusikie.
Mhm.
Mimi nimezaliwa kuwa mpole na si mpole vile, lakini bibi yangu ni mkali sana,
Eh, yote unaongea tu. Eh.
Kabisa.
hanipatii nafasi.
Eh.
Naenda kusema jambo
Eh.
Eh.
Anawika,
anawika,
Eh.
anaruka.
anaruka. Sasa mimi kwangu hakukaliki.
Eh. Na nikuulize Magodu, amekuwa hivyo kutoka kitambo ama?
Yes. Mimi tukidate
Eh. Eh.
Eh.
alikuwa mzuri sana.
Eh.
Eh.
Tulipooana
Mm.
Eh.
akatoa kucha.
Eh.
Kwa hivyo alikuwa mzuri hata akiwa mtoto.
Ah.
Sasa huko sijui ya familia yao ndio inajua, lakini mimi venye nimekaa na yeye, ai, ni mkali sana,
Mm. Oh, haukumwona akiwa mtoto. Ako soba, ako
Wacha tusaidie.
ni
soba, ako soba.
Mzee.
mkali sana.
Mzee, imefika.
Yes. Yeah.
Sasa
Mhm.
Yes.
huyo bibi mkali, ile dawa tu unaweza pata ni kukua mkali kuliko yeye.
Mm-hmm.
Yeah.
Eh, eh?
Ukuwe mkali kuliko yeye.
Ni ukua mkali upande juu.
Wewe unajua huyo bibi ni mkali kiasi gani?
Mm.
Akipanda kwa meza unashikilia paa
Nashikilia ceiling.
Eh.
hapo sasa. Akiruka mara mbili
Akikuja ceiling naenda kwa roof.
Eh.
unatoka nje, unakuja na mlango sasa.
Sasa unajua umefika kwa Mutiso and Kangethe Counseling
Sasa
Yes.
senta.
na hapa kuna dawa.
Dawa
Sasa
Tutakupea dawa. Hebu angalia kama kuna ile colology. Colology.
imeandikwa 2 mara 3. Bibi ni mkali sana.
sana. Bibi yangu
Tataongeza.
Ni mkali sana.
sana, mimi sipumui.
Taongeza.
Ongeza dose.
Alikuwa akunywe 2 mara 3.
Eh,
2 mara 3 unaweza ona kama umekuwa mkali, bibi akutandike. Wacha tumuongeze.
ongeze zingine mbili.
Isikuwe 5.
Zikuwe tano.
5 mara 3.
Ah, ah. Tano mara tano mara nne, na mara mbili asikunywe maji.
Mara 4. Ndio ukali usiende chini.
Eh, kwa hiyo mara tano mara mbili usikunywe maji.
Sasa hii huyo bibi atakutambua leo.
Sasa ngoja, ngoja daktari, 5 mara 2
Hii ukikunywa
Eh, na mbili mara mbili.
5 mara 2
na mara,
Mr. Magodu, kuna hii dawa tumekupatia.
yes. Hii.
Eh, iko strong sana. Unafaa ukunywe mara mbili mara mbili.
Atakonfusika. Tembe 2 mara 2.
Tembe mbili mara mbili.
Na ukimaliza kujua kama umekuwa mkali, unatafuta tu mnyama.
Eh, tafuta mnyama.
Unastua bo.
Shtua. Akikataa kushtuka, ujue bado.
Ujue bado atafanya nini?
Akishtuka
Akishtuka,
Akishtuka
nijua niko sawa.
enda nyumbani.
toka uende nyumbani.
Bas.
Lakini akikataa, unajua hatujui kama atashtuka.
Eh,
Akikataa, pita sokoni. Chukue pilipili ngapi?
Mbili.
Zile nyekundu.
ile nyekundu.
Na uongeze na hiyo unakula
Hoho. Pilipili nyekundu mbili.
Eh, mbili.
bila maji.
Bila usitumie mai.
Na umeze tembe zingine 2.
Eh,
Ukifika nyumbani nakwambia hiyo hatujaipea mtu ikakosa kufanya kazi, utapitana na bibi kwa mlango.
Nitakuwa mkali.
Utakuwa unawaka moto.
utakuwa mkali.
Ngoja daktari.
Eh,
Nikunywe hii tembe mbili mara mbili bila maji.
bila maji.
Bila maji.
Nitafute mnyama.
Ushitue.
Shtua.
Nishtue.
Eh, uko
Akishtuka niko sawa.
Uende nyumbani.
sawa.
Asiposhtuka
Ongeza pilipili.
Pita.
niende kwa soko.
Eh,
Pilipili nyekundu.
Pilipili mbili nyekundu na pamoja hizi mbili.
mbili. Eh, eh, kuna kitu kingine.
Niko. Yes.
Eh, unafaa ukunywe hizi dawa 30 minutes ukiwa haujafika nyumbani,
Hujafika nyumbani.
Oh.
Otherwise ukiwa nyumbani ndugu yangu atatandikwa.
ili ziingie kwa mwili. Eh, utatandikwa.
Atatandikwa na bibi.
Usijaribu kuconfuse, zifanyie kazi mbali.
Asifai kufanyia kazi hapo kwa sababu
Atanitandika.
kuna mambo ataona yakifanyika kwa mwili wake.
Eh,
Wacha nikakunywe.
eh, eh, na
Asante daktari.
Mang'ondu.
ukipata mtu mwingine tuletee hapa kwa Mutiso and Kangethe Counseling Center.
Nimesaidika. Mkituona hivi board inakaa sawa, lakini engine vile tunaona
Eh, eh,
Unajua hata ndio
huko kwa familia.
usijali.
unashindwa ukai kusumbuliwa na bibi.
Wewe.
Wewe ndio unakaa kusumbua bibi.
Ulilipa reception eh?
Umelipa?
Nimemlipa na mpunguze hiyo bei.
Tunasaidia.
Ala.
Sawa, asante.
Tunasaidiana.
Haya. We ate daktari.
Sawa. Mutiso.